You be mine, baby.
Well, now it's all about the Nigerian and how they all dressed. Not all, but some of them. Okay, karibuni kwenye channel yangu. Kama wewe ni mpya kwenye hii channel, basi usisahau kusubscribe, like and comment. Well, Nigerians wamejua kuslay. Wamedress so nice, so perfectly. Kila mtu kaja na mshono wake, yani wanashindana. Kila mmoja kamshinda mwenzie. Hapa nimewaletea just few of them walivyopendeza na mishono yao. Okay, let's start with this lady. Imeona hiyo nguo yake imejaa beads, yani beads zimejaa, shanga zimejaa chini mpaka juu. Kwa hiyo the dress ina shine vibaya sana. Kwa hiyo kapendeza sana mpaka nimeweka kwenye hii list ujue katokelezea na mshono wake uko very unique. Kuna vijani jani viuaua hapo chini vimejaa. Kwa hiyo in short alipendeza vya kutosha. Nyinyi mnaona po the detail kwenye mikono ilivyokaa, gele yake, everything about her is perfect and very very unique. Okay, let's go kwa huyu hapa mdada. Well, this girl, hey, yeye dress yake kaichanganya na orange. Hiyo sare yake yeye kaitia na vimaua maua po vya orange, na yeye kabaruza vibaya sana. Gele yake imekaa fashionable kabisa, imetulia hatari, na rangi yake pia iko perfect. Okay, twende kwa huyu dada ambaye katrend sana mtandaoni. Dress yake iko very nice, iko very unique. Amepata shida kidogo kwa ajili kaeka picha ya Jux hapo kwenye kifua chake, imemletea shida, but all in all kaslay. Also dress yake imejaa shanga, imejaa beads hizo zimewekwa, yani zimekuwa detailed vizuri sana, na most of all nimependa huko chini dress yake huko chini ilivyomwaga, iko kitambaa alivyokika huko chini, basi mimi nimekipenda sana. Well, the next one is this lady. Mshono wake umekaa very unique also. Most of this video of these ladies nimeweka kwenye hii video wamevaa very unique. Mmeona hapo majani majani hapo juu yanavo hayajaning'inia, yamesimama, right? Yani hiyo design yake aloweka imekaa so good. Okay, tuendelee mbele. Huyu bwana yeye kachanganya na chocolate. Hiki kitambaa chake kachanganya na chocolate, lakini pia amependeza sana. Na hapo juu kwenye dress yake, kwenye hiyo chocolate kaeka hizo beads ambazo zimeendana na hiyo dress hapo chini kwenye kifua hapo, kama mnavyoona hapo hizo details zilizowekwa hapo. And the purse also iko so nice, so beautiful. Okay, let's move on. Going forward, tuna huyu dada pa, very very beautiful black beauty. Yeye bwana kaweka zake green and orange kama kitambaa kilivyo down, na juu pia kapangilia green and orange. Jamani, watu wametumia hela hii harusi ya Jux. Hivyo vyote kufanya si kidogo, si pesa ndogo, ni pesa ya kutosha. Okay, hapa tuko naye huyu mwanamama na yeye Alice Slay, she slayed. The dress kaweka zake na gold. That's not yellow, that's gold, right? Ama ni yellow lakini kapendeza.
Well,
This lady now, purse yake, mshono wake, turban yake, ni gele. Is it gele or turban? Ama the same thing? Okay, anyways, kapendeza sana na yeye. Okay, we have this lady. Mshono upo very unique. Yeye kaweka green ndo nyingi kwenye hii dress yake. Then check your hairstyle yake alikuja nayo. Also ipo unique. Yeah, I love this. Mi napenda mtu I look different from the rest. I look unique. Yani ukifika tu pale kama unaingia holini au wapi, yep, Watu wakikutupia macho na kuona hii style gani utapata kuongelewa. Yeah, that's what I love. Lakini all in all, this girl kaslay na huu mshono wake uko very different from the rest. Yani kapendeza sana, bila kuwa mpendeleo, wote walipendeza hatari. Okay, huyu yeye kachanganya red kwenye hiki kitambaa chake ama hii sare yake, yeye kai design kaweka na red pia, ime look unique na kapendeza sana. Gele yake imepangiliwa, imekaa vizuri. Sijamwona yuko na purse, lakini accessories zake pia ziko fresh. The next one, huyu bwana kitambaa kakipunja sana, lakini pia ka look different. Ka look different kwa mshono wake, kajaza green, kajaza flowers hapo kwenye kifua, kitambaa kakiweka huko chini, hajakiweka kingi, lakini kakiweka upande na huko chini, lakini all in all ka look unique also and different. Kabeba na purse yake ya kijani, yani very demure, very mindful. Okay, this lady sijaona video yake, lakini kapendeza. Hizi picha ziko hizi tu, lakini ka look unique also. Okay, tuendelee na warembo wetu wa Nigeria. Very beautiful ladies with very unique and beautiful dresses and fitting. Huyu hapa another lady, yeye kaja na hii style yake hii, kaamua yeye kuweka hivi hapo kwenye mikono yake, kwenye kifua, imekaa vizuri. Okay, huyu naye kitambaa chake ndo hivyo alivyokishona, mbele hapo zimejaa beads, nyuma akaweka mkia wa kijani, na yeye pia alipendeza, gele yake iko on point. Well, the next one is this very beautiful lady. Chembamba kenyewe, yuko na baby wake, mzungu wake hapo. Okay, that's how this lady designed. Hiyo dress yake imekuwa designed, na yeye pia ka look so beautiful and the dress iko so stylish as you can see. Yeah, and the purse also, umeona hiyo purse iko very different. Kama hujaiona rudisha nyuma kidogo video utaiona. Okay, so the dress imekaa pia unique, ikaweka mpasuo hapo mbele, umetoka juu mpaka chini, na yeye pia alislay sana at this wedding.
Moving.
Moving forward, we have this very beautiful lady with a very beautiful dress. Huyu bwana yeye kaweka hilo kama jani fulani hivi. Yep, limemkaa vizuri, kapendeza sana. Yeye pia ka look unique. Most of these ladies wame look unique with their looks. Gele yake kaweka vizuri na nywele ukiwa unaning'inia. Okay, tumalize malize na hawa wadada warembo huko wa Nigeria wamejua kubaruza. Huyu naye nimependa hiyo hand fan yake imekaa so stylish, eh? Naiona ilivyokaa vizuri, na yeye katengeneza iko hiyo juu, hiyo inaitwaje hiyo? Sijui inaitwaje jamani, ni head wrap, ni nini, ni kofia, ni nini? I don't know. You guys tell me, drop your comment down there. What is that alichokivaa? Lakini all in all, kaslay, ka look good. As I said, nimependa hiyo hand fan yake imekuwa hatari, yani imempendeza sana. Okay, let's go to the next one. Okay, huyu bwana kapendeza na nguo yake, kaamua kuchukua pieces of the kitambaa hiko akaweka flowers zake, kaweka kwenye mikono na imemtoa pia very unique, very mindful, very demure. Gele yake imekaa vizuri, purse yake nzuri, accessories zake ziko very simple, hajajaza jaza mambo mengi, kwa hiyo ka look so nice and so perfect. Okay, sasa twende kwa huyu mwanadada hapa, hatari na nusu. Umeona mshono huo? Hey, huyu tena bwana ka look unique, kapendeza huo mshono wake. Yeye pia yuko very very different from the rest. Pasu umeona umekuja mpaka pajani hapo.
Mpasuo wa kukata na shoka, yani ali look so good. Okay, the next lady, the beautiful lady is this one. Umeona hiyo detail kwenye mikono yake aliyoweka na hapo kwenye kifua chake kote hapo mbele ya imekaa very nice, and the purse of course imekaa very different. Ya akachukua fabric kwenye mtandio kaekea hapo kwenye hiyo purse yake, kwa hiyo imetokea very very different. Okay, let's move forward to this beautiful lady. Yuko na purse yake hapo ya gold katokelezea na yeye. Haya, sasa twende kwa Chioma mwenyewe mwenyewe. Accessories zake ni nzuri. The dress is also nice. Kachukua pieces of the fabric ambayo yani sare ya hii the wedding, kachukua ndo kabandika bandika pale, kwa hiyo ka look so nice na yeye. Okay, let's move forward to this also beautiful lady na unique style yake. Mwona hapo kwenye kifua vitu vina shine shine. Yep, yeye kachanganya na green na ime look amazing. Yep, as you can see dress yake chini huko.
In short, naye mshono wake ulikuwa mzuri, lakini sio kivile, lakini ulikuwa mzuri. Okay, let's move forward to this lady over here. Before anything, just look at the shoulder. Angalia hiyo maroon hapo kwenye shoulder, hizo beads ndio maana unaona zina shine vibaya sana. Huyu pia ka look so beautiful and so different na hii outfit yake. Okay. Another Nigerian lady, look at that detail hapo kifuani. Angalia hizo beads zilivyopangwa kama ua fulani hivi. Yaani madesigner wamejua kufanya kazi nzuri sana. Huyu hapa mwingine na yeye na unique style yake kama majani majani fulani hivi kwenye hiyo dress yake. Designers hongera zao sana, wamejua kudesign different outfits kwenye hii wedding. Watu walitoka very different. Okay guys, let's finish this video with this lovely lady here. Kapendeza sana na yeye, beads zimekaa kifuani, zimekaa zimetulia.
Well guys,
I don't want to say much. Thank you so much guys. Don't forget to subscribe, like and comment. Drop your comment down there. Ipi dress ambayo imekubamba, which dress ilikuwa so best of them?